Klabu ya soka ya wasichana Ngwena Girls mjini Hola, kaunti ya Tana River, wameomba wafadhili kujitokeza kuinua vipaji vya wasichana wanaosakata kabumbu kaunti hiyo. Diwani mteule anayewakilisha watu wenye ulemavu Abdulhakim Shehe amejitolea kuwatunuku jezi na mpira mmoja pamoja na kusajilisha klabu hiyo kwa idara ya huduma za kijamii.
Nilikutana na hii team ambayo inajulikana kama Ngwena Girls. Waliweza kuja kwangu ofisini, walikuwa na some requests ya how to kuwasaidia ili waweze kusimama katika huu mchezo. Sasa mimi ilinigusa kwa sababu hii ama huu mchezo wa football kwa kina mama ama kwa wasichana ama kwa wanawake, kulingana na ule muktadha ambao mtu atataka kutumia, imekuwa hafifu sana katika kuonekana kwa huu mchezo. Sasa nilipoona kikundi kama hichi wameweza kujileta pamoja purposely kwa sababu ya maendeleo ya leo na ya kesho. So niliona kwamba ni umuhimu at least kwangu kuwasaidia ili waweze kupiga hatua moja mbili mbele. Ndiposa leo nimejumuika na wao hapa, nimeweza kuwa register kule kwa idara ya social services. Nimeweza pia kuwaletea mpira mmoja kwa sasa na complete jazz fully labeled Ngwena Girls. Nikitarajia kwamba hatua moja ama mbele ama baadaye naweza kuwapiga jeki na vifaa vingine vya michezo.
Kulingana na manahodha wa klabu hiyo, kwa muda wamekuwa wakifanya mazoezi bila sare na vifaa hitajika, hatua anayosema imewavuta nyuma watoto wa kike kuendeleza vipaji vyao kimichezo, na sasa wametoa wito kwa wahisani kunyoosha mkono kukuza vilabu changa vya wasichana.
Tulikuwa na changamoto kitambo, hii timu tumeanza kitambo, tumecheza kuanzia 2018, tukaja tukaacha kwanza zoezi, tukaanza tena. Tulipoanza tulikuwa hatuna mpira, hatuna jans na hatuna certificate. Tumeshukuru sana Mheshimiwa Abdulhakim amejitolea, tulikuwa kwa uwanja akatutembelea, akaja akatusaidia na ball, akatusaidia na jans na tunashukuru pia akatuchukulia certificate. Sasa hii tuko na bank account.
Tunashukuru mheshimiwa amechangia kitu kimoja, jans na ball na viatu, bado hatuna viatu. Ilikuwa tunaomba zaidi kama kutatokea mtu mmoja aweze kutuongezea hiyo mahali, wafadhili muweze kuchangia hiyo mahali kwa mpira zaidi ya mitatu na hata janzi.
Hayo yamejiri huku watoto wa kike wakihimizwa kujihusisha na michezo kwani vipaji vinalipa.
Kama mwalimu mkuu, mimi kama mama niona kwamba ni hatua kubwa ambao wamama wa Ngwena Girls ambao wamepiga, kwa sababu mpira wa miguu hususan ulikuwa unalengwa kwa vijana, lakini saa hizi kwa sababu ya ugatuzi tunaona kwamba wamama wameingia na wamejitoa kimasomaso kuonyesha kwamba pia nao wanaweza.
Nimefurahi sana kwa sababu ya hao wamama wasichana wamejitolea kwa mchezo huu wa kandanda ambao kama vile mwalimu amesema, huu mchezo tunajua ni wa wanaume, lakini kujitolea kwenu, wacha Mungu atie nguvu. Na wananga kila asubuhi mkija mazoezi, hiyo ni ishara nzuri sana. Muendelee na huku kucheza kutawapeleka mbali. Hiki ni kipawa mko nacho, mkitumie vizuri. Mimi nitaungana na nyinyi, tutasaidiana na naahidi kuwatafutia jezi pengine na mpira mmoja.
Dennis Maithia, KYTV, katika uga michezo wa shule ya msingi ya Hola, kaunti ya Tana River.